Lakini leo hii Bwana Karia na uongozi wake, nchi ya Tanzania inapeleka timu 4 AFCON katika mashindano ya kimataifa. Yanga hii anailalamikia imefika fainali. Kwa hiyo mimi na kama alivyopita mjumbe mwenzangu kwamba Yanga wasijifiche wakaondoa makosa yao kutaka kuamilisha watu. Hakuna kiongozi bora aliyepandisha mpira katika nchi ya Tanzania kama Karia. Hakuna kiongozi bora aliyefanya nchi hii ing'are katika ulimwengu wa soka kama Karia. Unaposema kwamba Karia ajiuzuru, unaposema kwamba Karia hana akili, aisee, umetenda dhambi kubwa. Ndugu zangu waandishi, nyinyi mashuhuda, wengine vijana, wengine huyu ndugu yangu nani huyu yule kule anajua, ameongoza Tenga, ameongeza viongozi wengi, ameongoza TFF, lakini hatujafikia level kama hii tuifikia hivi sasa bado. Lakini Karia ameukuza mpira katika nchi ya Tanzania. Leo unapochaguliwa kuwa mjumbe wa CAF, hawakuchagui kwa mapenzi, wanakuchagua kulingana na utendaji wako wa kazi. Kazi aliyofanya Karia katika nchi ya Tanzania ndio iliyomsababisha achaguliwe kuwa mjumbe katika bodi kwenye kamati ya CAF. Leo hii unapomwambia kwamba Karia ajiuzuru, Karia hafai, Karia hana akili, aisee, utendi haki, utendi haki hata kidogo. Yanga amezoea, Yanga amezoea. Yanga wanapenda sana kubebwa kama marehemu. Marehemu ndo anabebwa, lakini mtu mwenye akili zako timamu, mwenye uwezo wako, unatakiwa utembee mwenyewe kwa miguu yako. Unataka utembee mwenyewe kwa miguu yako. Kanuni ni chombo kinachoundwa na viongozi wote wa vilabu. Haundi Karia peke yake. Wanatunga kanuni na nyinyi mnazithibitisha na mnazikubali. Lakini Yanga akitoka pale katika vikao vile, anakwenda pembeni, anaunda kanuni zake yeye mwenyewe binafsi. Tendo la kumzuia mgeni asifanye mazoezi ni kosa. Halafu kuna viashiria vinavyosababisha kwamba Yanga aonekanike kwamba anabebwa. Meneja uwanja unaposema kwamba Simba hajatoa taarifa ni vitu vya ajabu, kwa sababu mpira unaanza kwenye permit matching. Ikishafanyika hiyo, maana yake kwa mko ndani ya mchezo. Taarifa yatoe kwa nani? Lakini hiyo ni mipango imefanywa na Yanga ifanya mipango kwa sababu gani? Waliogopa kwamba Yanga Simba kesho kama hakutupiga goli 5 na kwetu tukapiga goli 7, wangekufa goli 7 hata kwa sitaki. Wakaogopa. Na kama kweli wanaume kweli, kesho tuna mechi KMC, waje. Swali kuja kule Bunju. Sasa tunakaribisha pale KMC, tunakuja kesho tunacheza. Waje. Aila tuanze na wao au tuanze na hao. Wasimtishie mtu, asimtishie nyau. Waje tu. Watu wa pressure. Walikuja Bunju kutufuata hivi. Kama ingekuwa Simba ingekuwa si wastaarabu, si waungwana, si wana michezo. Hivi walivyokuja Bunju, wamekuja uwanjani kwetu, tungewavunja mabega. Nyi waandishi habari mngesemaje? Wametufuata nyumbani kwetu, tungewavunja mabega.
Lakini hatuyataki kwa sababu sisi tunajua mpira. Sasa basi, walikuja Bunju wanatukosa kwa sababu ilikuwa Jumapili, sio siku ya mchezo. Kesho tuna mechi jamani, KMC waje. Aidha tuanze na wao au tuanze na hao jamaa. Sisi hatuna mashaka. Karia namuomba sana rais wangu. Punda habebeki. Punda habebeki. Kabeba sana. Na ndio maana mpanda kichwani. Na swala hili alikuwa hakuna sababu ya kwenda kwa waziri. Hili swala alimalize mwenyewe Karia na bodi yake ya ligi.
Kule wanataka kubebwa kule hao.
Yeye ndo alolianzisha na yeye ndo akulimaliza.
Kule watabebwa kule, wanataka kubebwa.
Kwa hiyo mimi ninachomuomba ndugu yangu, bodi ya ligi pamoja na TFF kwamba ule upole sasa wauondoe, wajaribu kwenda katika misingi ya sheria na kanuni.